Asalamu alaikum, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Tena leo nimepata nafasi na leo niko na somo gumu kidogo. Manake leo naenda kuzungumzia kidogo tu kuhusu hichi kitabu cha Musa, yani kitabu cha 6 na cha 7 cha Musa. Hii ni sehemu ambayo kwenye Biblia iko, lakini hakuandika yote, kwa sababu ukija kwenda katika ile Biblia Old Testament iko, lakini kuna vitabu ambavyo walitoa, na mojawapo ni hichi kitabu cha Musa cha 6 na cha 7. Na sababu ni kwa hichi kitabu kinazungumzia sana kuhusu zile miujiza, yani kuhusu zile magic ambayo Musa alitumia kutoa wale wana Israeli katika Israeli, kutawanya ile Red Sea wakati walipokuwa wanafuatwa. Sasa na ama pia kuleta ule walipoleta magonjwa kule nani kule kwa Egypt kwa Farao. Sasa ni kitabu kizuri sana, lakini nitaeleza tu kidogo maanake ni kitabu kikubwa, kiko na ukurasa karibu 355. Sasa siwezi kuzungumzia kuhusu chote. Sasa kitu ambacho napenda sana kuhusu hii kitabu cha 6 na cha Musa, cha 7 cha Musa ni kuwa kuna mambo mengi mazuri. Kwa mfano kuna hizi zinaitwa seals. Kuna seals nyingi sana ambazo ziko humo ndani. Na hizi seals kuna watu ambao wanatumia katika kutengeza, wanapokuwa wanatengeza limbwata zao, unaweza chora kwenye mshumaa, manake ziko na nguvu sana. Sasa nitaongelea tu kuhusu seals na si zote. Na nikiongea kusema seals, seals inamaanisha hivi. Niko na moja mfano kwa sababu singeweza kutoa kitabu chote kizima. Sasa nimechukua tu, nimefanya copy kidogo, na katika hiyo copy ndio nataka kuonyesha nikisema seals inamaanisha nini. Sasa hii ndio inaitwa seal hii. Hii hapa. Sasa hii ni seal ya tano, hapo wamesema the fifth seal, na ni seal ya tano ambayo inahusu principalities. Ndio hii hapa. Sasa hizi seals zinakuwa ziko na nguvu, hata unaweza kubeba hii seal na ikawa ina nguvu zake, ama inaweza kufanya mambo. Kwa mfano sasa kama hii seal ambayo nimeonyeshana hii, nitaonyesha tena mara ya pili. Hii hapa. Hii hapa. Hii seal iko na, wanasema hii seal iko na uwezo wa kuwa kama wale watu ambao wanafanya kazi za machimbo. Kama wewe ni unafanya kazi ya machimbo. Sasa inasemekana ino seal hii ni ya nani, ni samani kidogo. Hii seal ni ya kwa mfano kama uko na mgonjwa, si hii ya machimbo nyingine nitaongea tena sasa hivi. Hii seal ni kuwa ukiwa na mgonjwa ambao ni amekuwa mgonjwa, pengine ni ugonjwa ambao si wake, ukiwa na seal na hii seal ukimwekea pale mahali analala, ukimwekea juu yake hii seal, na ukiwa na imani anakuwa anaweza anapona. Kama si siku zake zimefika. Unajua kuna watu wengine, yani unakuta mtu ulikuwa uishi miaka pengine 50, unakuta mtu amekukatisia maisha yako, pengine akupatia ugonjwa unakufa kama uko na miaka 20. Hapo ndo inamaanisha yani umeenda kabla siku zako zile Mwenyezi Mungu ambao alikuwa anataka uishi. Sasa ikiwa ni katika hali ya hiyo, wanasema ukichukua ino seal hii hapa, hii. Ukichukua ino seal alafu na umwekee mtu ambaye ni mgonjwa, umwekee kwa mfano kama amelala, umwekee hivi, na uwe na imani huyo mtu anapona. Na ndio maana inaitwa seal of power, yani ni seal yenye nguvu. Aya, kuna seal nyingine tena, ziko nyingi lakini nitaongelea tu baadhi yao, maanake ni kitabu chenyewe kina kurasa 355. Kwa hivyo nikianza kuongelea kitabu kizima basi itachukua wakati sana. Sasa kuna seal nyingine hapa pia, hii ni the third seal. Hii ni seal ya tatu na unaita third seal ambayo ni seal of throne. Hiyo ni seal of throne. Sasa hino seal nayo ina nguvu ya kuwa kama yani ukichukua ukiwa na hii nani na hii seal ina uwezo na wakuwa ukiwa utakuwa nayo mwilini mwako wakati zote, ina uwezo wa wewe kukufanya yani ukubalike kwa kila njia, ukubalike kwa kila njia, na wewe unapendwa.
Alafu unakuwa na nguvu za kushinda maadui zako. Sasa ni seal yenye nguvu sana. Hii ya leo ambayo nazungumzia, imesema leo inazungumzia kuhusu magic ya kitabu cha Musa cha 6 na cha 7. Hichi ni kitabu kikubwa sana. Hiki hapa. Sasa hii ni baadhi yao, hizi ni baadhi ya seals. Nimeongea ili moja nimeonyesha ilikuwa ni seal moja ya principalities, hii nao ni seal, hii ni third seal ya thrones. Aya, kuna nyingine tena ambayo nataka niongelelee. Na hii ni seal ya 4. Hii ni seal ya 4 ambapo hii ni seal ya 4 na ni seal ya cherubim na seraphim. Cherubim na seraphim, hizi ni grupu za malaika. Grupu za malaika wanakuwa ni wamejipanga katika vikundi, na kila kikundi kuna kikundi cha cherubim na kuna kikundi cha seraphim, wanakuwa na kazi zao zile ambao wanafanya. Sasa hii seal nayo iko na uwezo, kama kutakuwa kuna mtu anataka hii seal, kwa sababu hizi seals zinapatikana kwenye kitabu hicho, kitabu cha 6 na cha 7. Kama mtu huna uwezo wa kupata kopi ya hii kitabu, naweza kupeana hizi seals. Nimekuwa nimeziweka kwenye simu yangu, sasa naweza kuwatumia wale ambao watakuwa wanataka. Sasa hii seal nayo, hii ni seal ya 4, the fourth seal, na hii ni nimesema cherubim na seraphim, hizi ni grupu za malaika. Sasa na hii seal uwezo wake ni kuwa hii seal ndio unachukua kwa wale watu ambao mara kwanza kwa nasema kuhusu machimbo, wale watu ambao wanafanya kazi ya machimbo, hii seal ukichukua kama wewe unafanya kazi ya machimbo, alafu uinanio ukichukua kwa mfano ino seal na uwe unafanya kazi kwenye machimbo, ama siri nyingine ya hii seal ni kuwa wakati utapokuwa ukibeba hii nanio hino seal, Na nikisema kubeba, unaweza chukua tu hii seal vile ilivyo hivi, pengine kama utakuwa umeikopa ukaikata hiyo kiasi ya nani, ukaikunja vizuri, labda ukaweka kwenye kibeti chako, ama ukabeba kwenye, unaweza yani wewe unaibeba, ama kama ni kina mama unajua unaweza iweka kwenye, yani wewe yuko kwenye mwili wako. Sasa ukiwa utakuwa unakuwa na hii seal kila wakati, wanasema hii seal ina siri ambapo ukibeba mwilini mwako, iko na uwezo wa kukutoa wewe kwenye shida zako, to save you from your own misery. Kama una mashida mengi mengi, itakusaidia kutoka kwenye hizo misery, alafu itakupatia pia, itakupa fortune. Fortune kwa Kiswahili wanasema namna gani? Itakupatia fortune, alafu unakuwa uko na maisha marefu pia. Kwa hivyo hizi ni seals. Hichi kitabu cha Musa ni kitabu chenye nguvu sana, na ndio maana au akikuweza kuwekwa katika Biblia, kwa sababu inahusika tu na mambo ya magic, zile magic ambazo Mwenyezi Mungu alimpatia Musa, na Musa akawa anazitumia kutoa wale Egyptian kutoka wapi? Kutoka Israel. Kutoa Waisraeli kutoka Egypt, samahani. Sasa hiyo ni mojawapo. Alafu nimeongea kuhusu seals karibu tatu. Kuna moja ilikuwa nataka kuelezea machimbo kwa sababu imeniingia sana na nini sijazungumzia. Ngoja kwanza nizungumzie kuhusu hiyo. Sasa nimeongea kuhusu hichi kitabu cha Musa, na nimesema ni kitabu kiko na kurasa nyingi. Kwa hivyo kama utakuwa una maswali ama kwa wale ambao ni wapendaji wa kusoma, naweza nitafuta nikawarushia kopi. Kwa hivyo nimeongelea tu sili ngapi? Nne. Hii ya mine sijaiona, kwa hivyo nitaiwacha, maana pia nilikuwa nataka kuiongelelea sana kwa sababu iko mdomoni sana, lakini nika nani sioni pale nilipokuwa nimeitengeneza. Sasa tumeongelea kuhusu sili ya 4, tukasema sili ya 4 hii inahusika na malaika au hao wanaitwa cherubim na seraphim, au ni vikundi vya malaika. Alafu na kitu chengine katika hino seal, kwa mfano leo naongelea tu kuhusu hizi seals, lakini kama kuna mtu anataka sasa kuna nio kujua kwa undani hizi seals unazoziona, kuna kuwa hapa chini kuna njia ya kwa mfano kama sasa hii kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme.
Wakati utakuwa ukifanya ile zoezi. Sasa na haya maneno yanakuwa yako hapa. Kwa sababu hii ni group ya malaika, alafu kuna jinsi unafanya hii nani hii ritual. Kwa sababu wakati unafanya kuna majina ambayo unaita majina ya Mwenyezi Mungu, na hata hapa kuna kwa mfano kama sasa hii hapa, hii seal hapa, hii ambayo ni seal, hii seal hii ambayo nimeonyeshana hii hapa ambayo ni seal of cherubim na seraphim. Sasa hii kuna maneno ambayo unasema. Kwa mfano unasema I, unasema jina lako. Kwa mfano kama unasema I jina lako, alafu unasema a servant of God, I, servant of God call upon you, desire and conjure you spirit. Alafu kuna majina, kuna huyu spirit anaitwa Sheol. Unaandika through, unasoma sasa, kwa sababu kuna maneno ambayo unayasoma. Sasa kama wale ambao utakuwa pia mko, kwa sababu hili ni somo liko juu sana, na kuna wale ambao pia hawataweza kulielewa. Sasa kama wewe kidogo uko na interest ya kujua, naweza kukufunza yani jinsi ya kuita hawa, kwa sababu hii ni seal. Nimeongea tu kuhusu hizi seals. Kama utakuwa uko nayo unaweza kubeba pia, iko na nguvu hii ambayo nimeelezea. Sasa kwa leo nitaachia hapo, na kwa wale ambao utakuwa kuna seal ambayo unataka, kwa mfano kama unataka hii seal ambayo mtu kama ni mgonjwa, utaniambia Dada Meddinah, nitumie hiyo seal ambayo pengine niko na mgonjwa, alafu nitakufanyia copy nikutumie, alafu unaweza kuiprint, alafu utakuwa pale kama una mgonjwa wako unamwekea. Haya, kwa wale ambao unataka pengine unataka uko na shida ndogo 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 ndogo, unataka mambo yafunguke, pengine unataka fortune, unataka yani hali yako ibadilike, pia utaniambia nikutumie hiyo seal. Haya, kwa wale ambao utakuwa hii seal ambayo uko nayo ambayo unasema unataka upendwe kila mahali, yani ukiongea unasikika na pia yani unapendwa na watu, kisha uko na uwezo wa kushinda maadui zako, pia utaniambia, alafu nitakopi. Na hili somo nimesema kuko na seals nyingi, hizi nimechagua ni kidogo tu kwa sababu sikutaka kuwa na muda mrefu sana wa kuongea. Sasa ndio maana nikachagua tu kidogo. Kwa hivyo kwa leo nitaachia hapa, na kama kutakuwa kuna maswali mtaniuliza, na nasema shukran, asanteni, na msisahau kusubscribe video zangu.